Hiyo barabara watu ya Kitui Rural waniambia niende nikazane tukiwa nao viongozi, kunyeshe kusinyeshe, hiyo barabara lazima ipatikane na ijengwe. Na waliniambia tukijenga mambo itakuwa nywee. Ama namna gani? Vile nimefika hapa sasa, huyu Commissioner Mwasia naye amenipatia mzigo ingine, amenibebesha mzigo ingine tena. Si umesikia akisema hapa? Commissioner Mwasia ni avoya lelu. Avoya lelu wa kuma ko. Kuma ko. Kuma va. Katutu. Ikezela. Kwa Mboya. Ikafika ko. Aha. Katutu kwa Mboya kwa Vonza. Kilomita iana. Unajua nimemuuliza ni kilomita ni 27. Kumbe ni kweli. Aliniambia ni kama 26 hivi. Kumbe ni kweli ni 27. Nilikuwa nafikiri ni kilomita 200. So nitafute hiyo barabara. Nijikaze. Mkiniangalia hivi, hiyo barabara itapatikana. Nakaa kama mtu anaweza kutafuta barabara. Wangapi wanasema nitafuta hiyo barabara? So Commissioner Mwasia, wewe umesaidiwa na hao watu wetu, wamesema hiyo maneno, wako pale. Lazima tutafute barabara ya kutoka Katutu kuingia hapa kwa Mboya kwenda mpaka kwa Vonza. Na mimi naenda kukazana kwa bidii ya mchwa. Naenda kukazana kwa bidii ya mchwa mpaka hiyo barabara ipatikane. Na mimi niwaambia kwamba msisikie aibu kuitisha maendeleo. Kuna watu hapo awali walikuwa wanakuja hapa wanawaongelesha na kiburi na kuwaambia kwamba ati kura yenu ilikuwa kidogo na hakuna chochote mnapaswa kuitisha serikali. Si kuna watu walikuwa wanafanya hivyo? Wale watu ya mitego na mashares na ukabila, mliwasikia wakisema hivyo? Ati Wakamba kura yenu ile mlipiga ni kidogo. Sasa muko na haki. Rais Ruto ameniambia niwaambie watu wa Kitui West, muko na haki ya kuitisha maendeleo kama Wakenya wengine. Ni kwa sababu wakati kura inaisha, mambo ya uchaguzi ikiisha, mwenye amechaguliwa anakuwa kiongozi wa watu wote, waliomchagua na wasiomchagua. Ya pili, nyinyi mnalipa ushuru, na kwa sababu mnalipa ushuru, lazima serikali washughulikie kama vile inashughulikia walipa ushuru wale wengine. Kwa hivyo msiwe haya. Rais amenituma niwaambie ya kwamba wale wenu ambao mlimpigia kura, anasema asante sana na hata waangusha, atafanya bidii asiwaangushe. Hiyo kura yenu ilete manufaa hapa Kitui. Wale ambao mlimchagua, anasema asante, na anasema siku ingine mumchague pia. Lakini pia ameniambia wale wachache ambao walipigia mtu mwingine kura, msitishwe na mtu yoyote, kwa sababu kura ni haki yako mwananchi. Uko na uhuru wa kupigia mtu ule unataka. Na amesema wale hawakumpigia, hiyo ilikuwa haki yenu. Lakini ameomba huko mbele, this time round mpigie. Mtasafiri pamoja na Rais William Ruto akitutengenezea hiyo masoko na hiyo stima na hiyo barabara, si tutampatia Wale walimpigia tumpigie tena, wale hawakumpigia tunaomba kwa heshima, sio kwa lazima, mtumpigie, tumpigie siku hiyo, ama namna gani? Ni two term ya ukweli, ya ukweli, kana nengengano ni ya ukweli.
Nikisema harambee, mseme hiyo tu harambee. Ala, hamna nguvu. Harambee. Harambee. Wacha nione 7 7 7 7 7. So hiyo barabara mimi naenda kukamatana nayo, na mmesikia hiyo silanga ambaye imetajwa hapa. Serikali imetoa pesa ya kujenga hii silanga ya kwa Mutonga Dam ili tuhakikishe ya kwamba tuwe na kiwu ama namna gani jameni? Na iko zingine mingi ambazo tutataja siku hiyo ingine. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu tuko na ahadi. Ile ahadi tuko nayo ni ya kusimama na wananchi na kuwasaidia kuongeza ile wako nayo iongezeke mfukoni. Na tunafanya hivyo saa hii, sio kesho, sio kesho kutwa. Unajua kuna viongozi wamezoea kufanyia wananchi madharau. Wanangoja wakati wa kampeni. Wakati hakuna kampeni, hakuna uchaguzi, hawana haya na wananchi. Siku ya kampeni ndio wanakimbia, wanachukua mama mboga, wanamnunulia apron ya shilingi 50 kumdanganya nayo apige kura. Siku ya kampeni ikifika ndio wanakuja, wanakumbuka kuna bodaboda, wanamnunulia reflector ya shilingi 70 kumdanganya apige kura. Sisi tumesema tutasimama na wananchi saa hii, wakati hakuna kura, hakuna kampeni, hakuna uchaguzi. Hii ndio wakati wa kufanyia wananchi kazi. Wakati wa kusimama na kina mboga ni saa hii. Mama mboga ni saa, boda boda ni saa, wakulima ni saa, omunde no munde. Na kwa hivyo hii masoko unaona tunajenga sio ya starehe ya watu hivyo, ni ya wanabiashara. Kila soko pale itakuwa na mahali pazuri pa kuuzia vitu, iko na cold room ambaye ni barafu ya kuhifadhi nyanya na mboga, ile itabaki ndio isioze. Mama auze leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Na iko na mother's room kila soko, hata ili tutajenga hapa iko na mother's room ambaye wale akina mama wako na watoto wadogo, ame na siana, watoto wakae pale. Mtoto akisikia njaa, mama anaitwa mahali anauza, anaingia kwa ile room, anasort out mtoto, anaendelea na biashara. Wamama hoye! Wamama hoye! Wacha nione nduru ya wamama jameni. Si mtoto ni baraka? Mtoto ni baraka ama ni hasara? Ala. Mtoto ni baraka ama ni hasara? Si ni baraka? Mbona akina mama peke yao ndio wanasema ni baraka? Wanaume wananiangalia, na hao ndio kwenye kusababisha hiyo maneno. Mtoto ni baraka ama ni hasara? Ni baraka. So tunataka wamama wale wamama wako na watoto wadogo wawe na mahali pa kujistiri, wananyonyesha watoto wakiwa pale sokoni. Waache kunyonyesha watoto huko nje wakiangaliwa na vijana wao wakubwa, kwa sababu hiyo ni kukosa nidhamu. Ama namna gani jameni? Wamama hoye! Wamama hoye! Hiyo ni bottom up ama sio bottom up? Eh? Si ni bottom up? Eh? Semeni bottom up. Bottom, bottom, bottom. Bas. Na leo tuko hapa tukisema kazi ni kazi. Where ni where? Where ni where? Where ni where? Alafu tunasema pesa mfukoni. Tunasema pesa ama namna gani? Kama mama mboga ako na stock ya shilingi 3,000, ile pesa kidogo ambayo itachangwa hapa, huyo mama aongeze hiyo stock itoke 3,000 ifike 6,000. Iko makosa? Iko hasara? Eh? Kwa hivyo kuna watu wanasema tuachane na hii program.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema hii program iendelee jameni. So rais amenituma hapa, kwanza kabisa amesema hiyo mambo yote mmesema ifanywe na ile inaendelea. Ameniamrisha nikuje hapa na niende nikizingatia mpaka hiyo mambo iharakishwe, kwa sababu hii ndio kazi yangu kama deputy president, kusukuma maneno ya maendeleo, kusaidia rais, kuongea na mawaziri na ma PS. Ndio rais, kwa sababu ako na kazi mingi, kazi ya serikali isisimame. Na mnajua hii Kitui, siku ya mashujaa, sisi zote tutakuja kusherekea hapa Kitui County. Na kwa sababu hapa Kitui County ndio host ya Mashujaa Day, rais ameamrisha sisi watu ya Kitui tujengewe stadium kubwa hapa Kitui, ambaye ni stadium ya kimataifa, ambaye inaweza keti watu zaidi ya 10,000 wakiwa wameketi, na iko na mwavuli. Inajengwa hapa Kitui Town na shilingi milioni 800 ndio inatumika, na contractor ako hapo saa hii. Vijana wa Kitui wapate kazi,